Lakini hayo ambayo nimezungumza angalau yana nusu ya ukweli.
Ya, ni mambo ambayo ni kweli.
Kama ulishawahi kusikia kuhusiana na swala la Bangala, na kama ambavyo umeweza kusikia pia utangulizi kidogo kile ambacho meneja wa Bangala kakiweza kukizungumza, lakini kwa undani kabisa kazungumza yapo kwa huko mbele utasikia mengi sana, na wapi Bangala yupo na jitihada gani zimefanyika mpaka dakika hii kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri kati ya Bangala na Yanga. Na kumbuka Yannick Bangala msimu wa 2022 alisaini mkataba mwingine wa kuitumikia Yanga miaka miwili, lakini kwa nini imefikia hatua ya kuvunja mkataba katikati ya mwaka mmoja? Kuna kitu gani humo ndani? Sasa nipo hapa katika jitihada kubwa sana ya kumtafuta meneja wa Bangala atuambie kuhusiana na mkataba hapo. Tadhani utakuwa unauona hapo umeandikwa 2024. Ni nini ambacho kinampelekea Bangala atake kuondoka Yanga wakati alisaini miaka 20, 2024 ndio mkataba wake unaisha, na huu ni mwaka 2023. Kwa nini anataka kuondoka? Sasa hapa niko katika jitihada za kumtafuta meneja wa Bangala aweze kutuambia ni nini ambacho kinaendelea ndani ya kati ya Bangala na Yanga. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Bangala aone kabisa hataki kuendelea kuwepo Yanga? Sasa namtafuta, na siku za hivi karibuni taarifa mbalimbali mshawahi kuzisikia kuhusiana na Bangala na baadhi ya wachezaji wengine wakitaka kuondoka Yanga. Kuna nini nyuma ya hizo taarifa? Mshahara, kuna nini, kitu gani kingine, signing fee, kuna kitu gani kingine kutokuwa tayari mwenyewe kuondoka, na vipi kwa upande wa meneja yeye mwenyewe anasemaje? Sasa niungane moja kwa moja na meneja wa Bangala. Na meneja, nataka kufahamu kama wewe ni meneja wa Bangala, Juma pamoja na Baleke, si ndio?
Ya, niache nitaongea.
Na?
Ndiyo, nakusikia.
Okay. Vipi kuhusiana na swala la Bangala na Yanga mpaka dakika hii? Lakini pia upande wa Juma na Yanga imekuwaje mpaka dakika hii? Kitu gani ambacho kinaendelea?
Yaani mi nadhani hayo maneno sio maneno ya kuongea hivi kwenye simu.
Ndio.
Ya, unajua ya Bangala hata kama amesema nataka kuondoka Yanga, lakini bado ni mchezaji wa Yanga. Bado mchezaji wa Yanga. Yaani mi nadhani hiyo masuala tutaweza kuongea hata tukiwa nani, tukiwa hivi live.
Lakini ni kwamba Bangala ni mchezaji wa Yanga kwa maana kwamba mkataba bado anao na Yanga.
Ndio, bado.
Sasa ni kitu gani ambacho kinamfanya Bangala afikirie kuondoka ndani ya Wanajangwani?
Yaani mi nadhani ni mambo yake binafsi tu ndo ameamua. Ni mambo yake binafsi ndo ameamua.
Inasemekana kwamba alisaini mkataba ambao ulikuwa umeisha, wakamwongezea mkataba miaka miwili ambao unaisha mwaka 2024, kwa ana mwaka mmoja mbele. Lakini usajili ule wa mwanzo, hela usajili hawakumkamilishia yote, ndio kitu ambacho kimemtoa kwenye njia.
Yaani ndio maana nimekuambia hiyo masuala tutaweza kuongea tukiwa nani, tukionana labda live tutaweza kuongea. Lakini cha muhimu mpaka sasa hivi Bangala ni mchezaji wa Yanga.
Kwa hiyo sasa mpaka dakika hii anavyoondoka, manake atakuwa ameshaenda mapumzikoni kwa ajili ya pabo, kwa sababu msimu umeshaisha. Kwa hiyo ni kwamba
Ndio, ameshaondoka.
ndio. Kwa hiyo ndio.
Yupo Kongo sasa hivi.
Saizi uko Kongo. Kwa hiyo sasa mazungumzo na Yanga, kwa sababu ilisikika kwamba walipata nafasi ya kuzungumza na Yanga na Yanga wenyewe walifikia hatua hawakukaa sawa, wakamuita tena. Kwa hiyo kuomba kuondoka Yanga, yeye mwenyewe kama Bangala amesimamia wapi na Yanga amesimamia wapi?
Yaani ye Bangala kuna kitu fulani anataka, unaona. Amecheza Yanga misimu kama mitatu hivi, sijui miwili. So kama ameona Muda wake imefika ya yeye kuondoka. Ni kitu ambao anaweza kuamua yeye, kama yeye ameamua na ndiyo ataondoka, lakini akiona pia bwana nibakie Yanga, anaweza akabaki pia Yanga, lakini mi nadhani vitu vyote hivi ni kutaka kuongea tukiwa live sasa.
Lakini kwa upande wa Yanga inaonekana kabisa kama hawahitaji kumwacha, lakini yanayozungumzwa ni kwamba Bangala mwenyewe alihitaji pia mshahara uongezeke, lakini amaliziwe na hela yake ambayo alikuwa anaidai Yanga na Yanga bado hawajampa mpaka dakika hii. Ndo sababu ambayo imemsababisha kwamba afikirie kuondoka, kwa sababu anaona mambo yake hayaendi sawa sawa.
Hebu mi sitaki niongee maneno mengi ama niwape watu faida.
Ndio.
Mi nadhani tuachie muda kwanza kidogo, alafu tutaona kama kitu gani tutaweza tukafanya.
Lakini hayo ambayo nimezungumza angalau yana nusu ya ukweli.
Ya, ni mambo ambayo ni kweli.
Kwa hiyo ni kwamba mazungumzo yao ni kwamba alikuwa anataka aongezewe mshahara, lakini pia apewe pesa ambayo ilibakia ya usajili.
Yaani siwezi kukwambia hivyo vitu. Kitu ambao nitaweza kukwambia, yani nitafute live tuongee, nitakwambia, lakini siwezi kuongea mambo ambao ya siri kama naiweka hivi yuko kwenye kipindi hivi.
Basi nashukuru sana kwa kuungana sisi moja kwa moja kuweza kuzungumza, angalau watu wapate picha kitu gani kinaendelea, maanake watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Bangala, nini ambacho kinaendelea ndani ya Yanga huku na huku, tumeripoti hivi na hivi, angalau sauti yako sasa tumeisikia, angalau watu wataanza kupata picha kwamba nini ambacho kinaendelea ndani ya Yanga.
Sawa sawa, na mimi nakushukuru.
Haya, asante sana. Naam, huyo ni meneja wa Bangala kama ambavyo tumeweza kusema, pia ni meneja wa Juma Baleke na baadhi ya wachezaji ambao ameendelea kuwasimamia hapa nchini lakini pia nje ya nchi. Sasa hivi meneja huyo yupo Tanzania na kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa anashughulikia kuhusiana na Bangala, na kama ambavyo umeweza kumsikia tumeweza kuzungumza naye juu ya kile ambacho kinaendelea. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Baleke, kuhusiana na Bangala, kuhusiana na Juma, kuhusiana na wachezaji wengine, lakini angalau la Bangala tumepata ile picha yenyewe na kile kitu ambacho kinaleta mwanga kwamba kweli Bangala anataka kuondoka ndani ya Wanajangwani, sababu amesema nimtafute. Kwa hiyo ukiendelea kuifuatilia Value Sports, nitaenda kumtafuta meneja wa Bangala ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kiko ndani ya Bangala, kwa nini anataka kuondoka. Basi kama hujasubscribe hii channel ambayo ni Value Sports, basi subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana za kimichezo, kupata mambo kibao ambayo yanaendelea katika soka, story na michapo, mambo mengi ambayo pengine ulikuwa yafahamu. Basi ungana nasi kupitia Value Sports ili uweze kupata taarifa zaidi. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana na uendelee kuwa nasi wakati wote. Kuna kikengele kiko hapo, unaweza ukakigonga pia, sio mbaya, ukawa unapata ile notification kwamba bwana kuna taarifa mpya, bwana kuna swala hili linakuja, na mwisho wa siku unakuwa sehemu ya Value Sports. Nikushukuru sana, naendelea kufuatilia. Kama kuna chochote basi comment, like, pia unaweza ukashare story kama hizi, pia inakuwa ni safi kabisa katika makundi mbalimbali watu uendelee kuzifahamu nini ambacho kinaendelea ndani ya Yanga, ndani ya Simba, ndani ya soka la Tanzania, ndani ya nje ya mipaka Tanzania, yale ambayo watu wengi wanapenda basi tutapata kupitia Value Sports. Hii ni thamani halisi ya michezo. Mimi naitwa Lugano Israel, unaweza ukaniita First 11 Kiraka. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua kuwa na Value Sports wakati wowote.